Sasa wasee, Charity hapa and leo tuko na mgeni wetu ambaye anaitwa Cate. Cate is here to tell us her story. Kuna kitu ilifanyikanga like 5 years ago na mtu ali lose life yake. So Cate will feel like kwa macho ya watu alikuwa judged wrongly kwa sababu yeye ndio anajua ukweli na anafeel watu walisikiliza from one side of the story. So leo ako hapa kutuelezea the other side of the story, at least hata si tujue what really happened, cause hata si tulisikianga from one side of the story. So Cate, karibu sana.
Asante.
Mhm.
Kwa majina naitwa Catherine Maganga, lakini huko home wananiitanga Maria.
Ulizaliwa wapi?
Nimezaliwa Kariobangi, nimelelewa Kariobangi na nimesomea tu bado hiyo area Kariobangi.
Mhm. Mhm. Okay. Ah, so huu msee ulimmeet when? Ulimmeet aje? Tuelezee ka story at least.
Huyu chali ilikuwa siku ya birthday yangu na alikuwa invited na cousin yangu.
Mhm. Okay.
So he was a friend to my cousin.
Mhm.
So walikam wote kama aliinvitiwa na cousin yangu birthday. So walikam tu birthday yangu.
Okay.
So hiyo siku
Wewe ulikuwa unamjua hapo before ama ulimjua hiyo siku?
Sikuwa namjua hapo before, but family yao na familia ya cousin yangu walikuwa family friends. So labda nishai meet parents wake kwa nini function fulani, but sikuwa namjua yetu kwa nimeshai meet.
Okay. So akakambash mkameet, akaona kadem kasupu hapo.
Ay, akambash tukameet, akaona kadem, actually kadem kakambamba na mi pia mimi Nikabambika.
Kabambika.
So hapo ndo tulianza kudate the same day, the same day nikapata mimba.
Hata hakuna story ya kuexchange contacts, ilikuwa tu love at first sight.
Yeah, hivyo ndo tulipatana, hivyo ndo tulipatana, tukakuwa tu love at first sight, ikabaki sasa.
Mhm. Mhm. Mmeanza tu kudate, mmeingia tu kwa dating. Ah, okay. Aha. So kuna ka tragedy kali happen hapo na mse?
Okay, sasa huyu chali actually alikuwa from a rich family. Alafu kwetu sisi ni wasee wa ghetto, najua.
Niwe, Yes.
So au ni wasee wa Buru, sisi ni wasee wa Bangu, so kuna vile so parents wake wakufurahia venye alipatana na mimi, cause hao walikuwa wanataka kijana wao apatane na mtu mwenye wako level moja.
Yeah. At least wako level moja.
Na kijana mwenyewe yeye alikuwa Alikuwa nishanipenda.
Ashapenda.
So mi niko na biashara, niko nafanya biashara Korogocho. Yeye venye parents wake alikuja wakajua tuko na yeye, walimkataa. Na saa mimi na yeye tuka have kuishi pamoja. Sasa juu alikuwa amesoma colleges mingi, amesoma courses mob, hazikuwa zimempatia job. Akaamua tu kuwa makanga.
Okay.
So hiyo makanga yake ilikuwa inampatia kidogo, mi hiyo business yangu inanipea kidogo, tuna at least tunaweza kulipa nyumba, tunakula.
Tunajoin Okay. Pengine nikuulize swali, ulikuwa unafanya biashara gani hapo Korogocho?
Hapo Korogocho nauzanga nguo za watoto.
Okay.
Eh, hiyo ndio biashara nafanyanga Korogocho.
Aha, na huyu msee wakati aliingia kwa hii kazi ya makanga alikuwa anafanya route gani?
Alikuwa anafanya na RG na namba 26 za Buruburu.
Okay. Ah, okay. So, kaendelea.
Tukaendelea.
Alikuwa mtu wa aina gani? Alikuwa mtu mpole ama?
Alikuwa mtu mpole, alikuwa mtu hakuwa anapenda story mingi na watu. Hata ni mtu mwenye angetupata kaa tumekaa hivi na wewe, atusalimie tu na aende ndani. Hakuwa anapenda maneno mingi.
Okay. Ah. Okay, so what happened on that fateful day?
So on that fateful day ili happen tu parents wake wakuwa wananipenda, but they walijiforce kunipenda. Na sasa hainge happen kunipenda juu ni ya kuforce. So tulikaa tukakaa na hiyo tu tunavurugana, wazazi wataki nini, but yeye tuko tu na yeye.
Hebu nikuulize, what really made you know that hawa wazazi wao kijana wakupendi? Washai kuconfront wakakwambia tukupendi?
Eh, washani confront juu washai kuja hata hapo kwa soko tukiwa nikiwa mi nikiwa job, wakakuja na polisi, wakakuja wakanichukua wakanirudisha kwa nyumba mahali penye Jonathan alikuwa amelala. Na hiyo siku alikuwa anafanya kazi saa 7. So kuna vile hii makanga unafanyanga kazi, kuna wale wa asubuhi na kuna mna change shift. So yeye alikuwa hiyo time alikuwa wa saa 7. So alikuwa amelala. So venye walikuja kwa soko walimchukua.
Na polisi na macousins zake na brother zake, tukaenda tukatoa Jonathan na wakampeleka hata polisi.
So ilikuwa ni chaos kwa soko, kila mtu akajua what is happening.
Yeah, yes.
Walikuwa na shout wanasema what they want, ama walikuja tu kwako wakakwambia we want this and this and this?
Actually hiyo mama Jonathan aliniambia, "Ni wewe nimekujia na nataka Jona, nasikia umemchukua umemweka kwako na wewe ni mama mzee." Oh, Jonathan alikuwa 27, 28, 27. Mi nilikuwa na ndo nilikuwa naelekea. Jonathan alikuwa 27, mi nilikuwa 29, 30.
So mlikuwa mmeachana na miaka tu kidogo kama 3, kienda sana 3.
Eh, tulikuwa tumeachana miaka kama 3, alafu mi nilizaa nikiwa mdogo, so nilikuwa na mtoto mkubwa.
Okay. Ah, that's what made you look like you're very old.
Yeah. So niko na huyu mtoto mkubwa, so wakaona mi ni mkubwa sana kwa Jonathan.
Ah, okay. Wewe ni mkubwa sana. Okay. Okay. So wakati walikuja kwa soko mkaenda nyumbani, uliwapeleka?
Niliwapeleka, wakamchukua, wakampeleka ndani. Oh, wakamlalisha huko ndani. Yeye alikuwa tu ana communicate na simu ya polisi, anaomba omba simu, ananipigia, ananiambia everything will be fine.
Hebu nikuulize, ndani ni polisi?
Eh.
Oh, walimchukua wakampeleka sel. Na makosa gani?
Eh, sel. Na makosa yenye au ndio wanajua.
So uchali akicommunicate na wewe kwa simu akiwa cell, alikuwa anakuambia ameshikwa sababu gani?
Alikuwa ananiambia ameshikwa juu mama yake, wazazi wake wataki akae huku, akae na mimi, na yeye sasa yeye ana otherwise hata wakimshika yeye ata have to kufanya nini? Kukaa na mimi. So tuliongea hiyo siku, tukaongea. The following day wakamtoa kitu saa 10, akanicall, akaniambia nimefika home, hata nimeachiliwa. Nikamwambia hiyo ni fit. Si mimi nilikuwa soko, akaniambia niko kwa mathe, nikuletee nini? Nikamwambia unataka tena kuniletea na hapa kwa soko vile?
Uwe. Kulikuwa na scene.
Akaniambia nakuletea, mimi nakuja. Nikamwambia anything.
Ehe.
In the next like 30 minutes alikuwa hapo, niletea yogurt, ametoa tu kwa mama yake.
Eh, ametoa tu huko kwa mama yake.
Eh, ameniletea yogurt, keki, tukakaa tukapiga story, tukapiga story. The way nilikuwa nampenda na yeye alikuwa ananipenda.
That was love, by the way.
Yeah. So
So akakuja akakwambia, mkapiga story nini?
Kupiga story, sasa tukaenda kwangu. Huku sivyo
Pole.
nashindwa.
Pole. So what happened? Mkaenda home sasa mkapiga story, hizo story mkamaliza ama kuliendaje? Sorry. Pole, just take heart.
Vile tulifika, tulikaa tu, nikapika supper, tukakula. Hiyo siku akaniambia aende home kwao. Yeye atalala wapi? Atalala huko.
Talala kwako.
Mi nikamwambia ni sawa, juu tulikuwa tushazoea kuishi pamoja. Tukalala. The following day akaniambia mi sisikii comfortable nikiwa kwa hii nyumba. We tuhame juu mama alishakuja hapa na mi sitaki tena wakuja kufanya nini?
Alishajua hapa.
Wakupatie stress. Mi nikaona by the way it's a good idea. Tukatafuta nyumba. The second hiyo kesho, after kesho yake tukahama. Tukahamia Saika. Sasa vile tulihamia Saika, parents wake wakakuwa sasa like wakaturudisha pamoja. Wakakuja wakakuwa sasa tuko in good terms.
Vile hebu kidogo nikuulize, vile mlihamia Saika, bado yeye alikuwa in communication na wazazi wake?
Wangemwachilia juu si unajua ni mzazi, mama na mtoto, wazazi hawezi achilia mtoto wako.
Yeah. Yes. So bado alikuwa anaenda kwao?
Eh, bado alikuwa tu ana communicate.
Okay.
Eh, saa zingine tunaenda meetings, ni Jehovah Witness.
Ah.
So tulikuwa tunaenda hizo meetings. Wazazi wake wakasema hakuna shida, kama umekubali, kama umeamua ni Maria, ni sawa.
Waka accept sasa vile vitu ziko.
Eh, sasa juu Maria kuna mimba na lazima umsaidie, unafaa kutafutiwa kazi mzuri.
Oh, ulikuwa sasa ushakuja umepata mimba huyu kijana.
Nilipata mimba the first day
Oh, the first day, okay.
kwa birthday.
Okay.
So nilikuwa na mimba. Hapa tukienda nikihamia Saika nilikuwa na mimba ya kitu 6 months, 7 months. Eh.
Okay.
So wakamchukua wakamtafutia job Migori. Kumtafutia job Migori, chali akaenda. Kwenda Migori akafanya job. Siku ya kwanza, siku ya pili.
Hiyo siku ya pili usiku saa 3 akanicall akaniambia, mimi sijisikii na hii job.
Mhm.
Nimesikia uncle akiongea na mam na wajaongea vizuri.
Mhm.
Ni kama tu hii job kuna vile walikuwa wananitoa tu kwako, si ati kuna si, mimi sitaki mtu mwenye ananitoa kwako, nilikuwa nadhani wanajaribu kutusaidia.
Mm. Yeah, walikuwa wanajaribu kutusaidia.
Nikamwambia hapana, wewe fanya kazi at least ndio tupate na pesa ya upkeep ya watu juu sasa tutakuwa na watu
Yeah. Na ile situation yenye uko.
Eh.
Mhm.
Akaniambia hapana, not unless nitumie fare huku. Mimi nikaona juu huyu ni mtu mwenye hakuwa anaongea sana.
Mm.
Wacha niende at least basi niongee naye.
Ujaribu at least kuone uko hapo ndio endelee na job.
Eh. Yeah, mi nikapanda Nyamira.
Mm.
Mi nikafika Migori. Kufika Migori ilikuwa hizo nyakati ulikuwa unaweza travel overnight.
Okay.
Nikafika the following day, tukakaa tukaongea tukaongea. So hiyo siku si tungelala kwa uncle yake juu hata wajui kama nimekuja.
Mhm. Mhm.
Alikumbuka tulitafuta hoteli tukalala.
Mhm. Mm.
Uncle yake akajua, ni waliniona wakaona nimekuja, wakapiga simu.
Mhm. Mm. Mm.
So kukakuwa na mvutano mvutano, wakaongea na babake, babake akampigia simu, uncle yake akampigia simu, so ikakuwa wakakosana.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa wakakosana kabisa.
Mhm.
Akaniambia mimi hata hii kazi wamenitafutia mimi sitaki.
Hataki. Mhm.
Mimi tutarudi Nairobi, nikafanya makanga yangu juu mimi hii kazi hapana.
Mm. Hii kazi inanishinda. Mm.
Nikamwambia ni sawa.
Mm.
Sisi tukarudi Nairobi. Yeye akarudi makanga yake, mimi nikaendelea na job yangu.
Mm. Mm. Mhm.
So hapo tukakaa tukakaa one year, nikapata mtoto.
Mhm.
Tukakuwa tu tuko na hizi ups and downs.
Mhm.
Kuna time ikafika mpaka tukaenda kwa sister yake tukalala hata huko three days.
Mhm. Ups and downs, ukisema up and downs unamaanisha?
Namaanisha tunakosana kidogo, tunasikizana kidogo, tunakosana.
Mhm. Mm.
Sasa ikakuwa kuna time tulikosana kabla mtoi.
Mm. Mhm.
Sasa mtoi alikuwa 2 months old.
Mlikuja sasa mkabarikiwa na mtoto, kijana ama msichana?
Tulikuja tukabarikiwa na mtoto kijana.
Okay.
Sasa ndio anaitwa Damian.
Mhm.
Sasa vile tulipata huyu mtoto tukakosa tunakosana.
Mhm.
Tumeanza sasa kukosana kosana.
Mm.
Sasa vile tulikosana, akabeba mtoto akaenda kwa sister yake.
Mm. Mm. Ulize, pengine unaweza kutueleza mlikuwa mnakosania nini?
Jonathan, kama hiyo siku tukikosana ndio aende na mtoto kwa sister yake, ilikuwa ni Christmas, ilikuwa ni over holidays hivi.
Mhm.
So kuna beshte yake alikaa, tulikuwa tunaishi one bedroom.
Mhm.
Anaitwa Tony na ni chef, ndio alikuwa anatupikia hiyo siku.
Mhm. Okay. Mm.
So Tony na mimi tulikuwa tu mabeshte pia, sasa tushazoeana.
Mhm. Mm.
So hiyo siku Tony alikaa kwa bedroom yangu kama amevaa short na mimi nilikuwa nimefunga towel, nimetoka kuo.
Mm. Mhm. Mhm.
So hiyo ilifanya Jonathan akakasirika. Akaniuliza
Mm.
ni nini na Tony amekuja kwa bedroom na niko na towel.
Mm. Mm. And by the way, mbona alikuja kwa bedroom?
Hata mimi sikuona big deal juu hata sikuelewa.
Oh, mlikuwa mmezoeana sana.
Eh, tumezoeana tu hivyo.
Alikuwa analala huko kwenu wakati mwingine?
Alikuwa anakuja saa zingine analala kama ni siku moja siku mbili anaenda hivyo.
Mm. Mhm. Ah, okay.
So akaenda wakakosana na Tony.
Mm.
Tony akafanya nini?
Mm.
Wakakosana hata ndio akuja akufe hata wakuwa wanaongeleshana.
Na pengine nikuulize, mlikuwa na chumba cha wageni?
Tulikuwa na one bedroom.
Oh, it's a one bedroom.
Eh,
So akiwa around huyu Tony alikuwa analala maybe sitting room.
sitting room. Eh, sitting room kulikuwa na kitanda ya watoto na kuna couch.
Mm. Na alikuwa amezoea kukuja bedroom ama ni hiyo tu siku?
Alikuwa amezoea, yani tu ni kama vile nakujanga kwako naweza ingia.
Mm. Na wakati alikuja bedroom akakupata na towel, what was his reaction like?
Hakuna, yeye alikuwa amekuja tu shughuli yenye alikuwa amekuja kuchukua kitu.
Na saa hizo mchumba wako saa hiyo ako wapi?
Alikuwa sitting room.
Okay. Okay. Mhm. So yeye akaona akakasirika, akabeba mtoto.
Yeye alikasirika, akakasirika na Tony, akaniambia basi ameniachia Tony.
Mm. Mhm.
So sikakuwa mimi na Tony tuwezi ongea tena.
Mm.
Na hata yeye ongea na Tony akaenda.
Tony pia akatoka akaenda.
Eh, akaenda Utawala kwa Nyayo Estate kwa sister yake.
Okay. Mhm.
Akakaa, sasa mtoto unajua alikuwa ananyonya 2 months.
Mm.
Akakaa huko, so ndio mtoto aliwasumbua, wakanitafuta.
Mm. Mtoto wa 2 months.
Mm.
Mhm.
Kunitafuta nikaenda. Sister yake ni mkubwa, ni mkubwa wake. Akatukalisha chini, akatuongelesha, akatuongelesha, nikalala huko 2 days.
Mhm.
Tukitoka, sister yake akatupatia do ya at least transport na upkeep kiasi, tukarudi.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Sasa tukakuwa tu tunaishi, tuko tu, yeye anafanya huyu makanga yake, mimi nafanya job yangu, tunalipa tu bills, tulikuwa tu tumesharudi normal, tunakaa poa.
Mm. Mhm. Mhm.
So ilikuwa tu Sunday moja, ilikuwa Saturday.
Mm.
Saturday tulikuwa tunapikanga pilau, alikuwa anapenda pilau sana.
Mhm. Mhm. Mm.
So Saturday tulikuwa tunapika pilau, Sunday tunaenda meetings, sisi ni Jehovah Witness.
Mhm.
Juu Sunday sasa tutaweza kupika, so tulikuwa tunapika pilau mingi, Inabakia.
Pengine nikuulize, mlikuwa mnaenda meetings za kanisa ama sasa kwa kina huyu kijana?
Hapana, meetings church.
Kanisani?
Eh.
Okay.
Sisi Jehovah Witness tunaitanga meeting, mkutano.
Okay.
Eh.
Okay.
Sasa hiyo Saturday tukapika tu pilau mob venye tumezoea. Tukakula, kabaki. Sasa Sunday tunaenda nini? Tunaenda meetings, kaamka, nika prepare watoto, nikamwekea maji, nikampigia pasi juu meetings zetu tunavanga official.
The official, yeah.
Yeah. Nikampigia pasi, nikatengeneza tu nini, kapaka at least juu niko na mtoto, vitu za kukunywa kunywa hizo. So mi nikitoka bafu, Jonathan alianza tu kisirani. Akaniuliza, niko nimefunga towel. Akaniuliza, na hii towel fupi hivi unatembea na waje mbele ya watoto? Nikamwambia, Jona, hii towel si ndio natumianga daily? Kwani leo imekuwa fupi? Akaniambia, hiyo towel. Mimi nikaona hapana, acha niende kwa bedroom nivae nguo haraka haraka.
Haraka haraka.
Juu nilikuwa namjua na alikuwa ni mtu aongei sana na akiongea kuna hasira. Unaona? Mimi nikaenda bedroom, nikavaa.
Pengine maybe hiyo towel akiona alikuwa anakumbuka ile incident ya ule rafiki yake alikupata bedroom. Maybe ndio ilikuwa ina Yes.
Labda. So mimi nikavaa, nikamletea manguo, akafanya nini? Yeye akachange, tukakuwa tunatoka, tukatoka. Mimi nikabaki, nilikuwa naishi na katoika sistangu. Sistangu alikuwa ameenda Lebanon.
Okay.
Sahau. So nilikuwa naishi na mtoto sistangu na huyo msichana wangu mkubwa na tuko na Damian. Sasa unaona lazima tubebane, tuko na kamzigo. So hapo mahali tulikuwa tunaishi kuna grau Saika, kuna grau ya Saika iko imejengwa bado. So hapo kwa ground tulikuwa tunapitia ndio tunatokea kwa stage tunapanda gari. Sasa mimi na watoto wangu, unajua tu watoto, mara amebaki nyuma, mara tunavutana. Jonathan alikuwa na height, so alikuwa amebeba Damian. So yeye ako mbele na Damian, sisi bado tuko nyuma na ama demu wangu, tunavuta tunavutana. Nilisikia steps zimerudi nyuma. Akakuja akanislap, akaniuliza, ni nini unafanya?
Njiani.
Njiani kwa grau. Nikamwambia, ni nini mbaya? Kama hutaki kwenda mkutano ungesema, nilikuwa nimeona ni kama hutaki kwenda hii mkutano, huko unataka kwenda kanisa, ulikuwa na shughuli zingine. Nikamwambia, hapana Jonathan, sikuwa na shughuli zingine, nini mbaya? Akakuwa tu violent na akanipiga.
Njiani.
Mi nikapiga magoti nikamwomba msamaha. Watu wenye walikuwa kwa barabara wakaona, hey, huyu mama anapigwa. Unajua kwa huko na sisi tuko katikati grau. Wakakuja wakanisaidia. Wakaambia Jonathan, wewe enda tu basi meeting. Wacha tu huyu afanye nini? Arudi. Ndio alikuwa ashanipiga hata nguo zimechafuka. Mi nikarudi. Kurudi nikaingia tu kwa plot. Akarudi tena pia yeye. Akaanza kunipiga tena kwa plot.
Hakwenda mkutano alirudi.
Hakwenda mkutano.
Na pengine nikuulize, ilikuwa tabia yake akikasirika anaweza kupiga ama kukuslap? Aliwahi hata kukuslap maybe?
Yani yeye alikuwa na hasira, ile style akiwa na hasira anaweza fanya kitu stupid, arudi kufanya nini? Akuombe msamaha.
Kwa hivyo aliwahi kupiga tena?
Eh, aliwahi tena.
Okay. So akarudi pia yeye akwenda mkutano.
So akarudi akaanza pia kunipiga kwa plot. Sasa kuna majirani walikuwa hapo kwa plot. Wanaume wakamwambia, hapana, utapiga huyu msichana hivyo. Ni nini baya na unapiga mwanamke hivi? Mwanamke apigangi hivyo, unampiga. Unampiga juu amenipiga na bleed.
So watu majirani wakamwambia?
Majirani, huyo majirani wakamwambia, hapana, utapiga huyu demu hivyo. Sasa akaamua kaenda. Kabeba mtoto wake na bag. Tukienda meetings lazima tubebange Bibles. Tuko na Bible, tuko na songbook, tuko na hizo Awake. Tutaenda kuinvite siku moja meeting yetu.
Asante, nitafurahi sana, I'll come.
Sasa akabeba vitu za mtoi na hiyo bag yake ya meeting akae. Mimi nikabaki huko kwa nyumba. Mimi nikachukua tuki nikafungua, nikajipanguza panguza, nikajitengeneza, nikasambia wasichana wangu, twendeni wapi? Korogocho, tukazubaiu, tukauzauza. Sasa story ya church ikaisha.
Oh, ukaamua kwenda job.
Nikaamua Nikabeba watoto.
Ukabeba watoto.
Sasa niko na mademu. Tukaenda nikamwambia tubomoe nywele. Tukabomoa nywele. Sasa nikawapeleka salon. Salon niliwapeleka ni Kariobangi. Sasa nikawacha wakishukwa. Mimi nikafanya nini? Nikarudi. Nikarudi job. Sasa nikamwambia huyu mama salon ndio alikuwa amezoea kuwashuka. Nda pick jioni, saa zile tunaenda huko. Venye ilifika jioni mimi nilifunga job, nikaenda nikapika watoi. Nikiwa hapo napika watoi, mama ya Jonathan alinipigia simu. Akaniuliza, ako wapi Jona? Nikamwambia Jona alitoka asubuhi na nadhani alikuja Burubu, ndio alitoka hata na mtoto. Amekuja hapa na mtoto, mtoto sijui hana nini, mtoto akaanza kucomplain. Nikamwambia Mimi tuliachana naye asubuhi na ni kama alikuja wapi? Alikuja Buruburu. Okay, sawa. Akifika huko uniambie. Niambie. Mimi unajua huyu Jonathan tujaongea. Hakunipigia simu. Mimi nikaona hii madhe ameshaanza kunipigia simu. Basi acha nifanye nini, niende home.
Na hukufikiria kumpigia simu, ameenda na mtoi, mtoi ni mdogo.
Ilikuwa ni mara yake ya pili kwenda na mtoto. Na alikuwa yeye akienda akitaka, yani mkikosana yeye anabebanga tu mtoto wake. Alikuwa anapenda mtoto sana.
So ulijua tu atarudi tu.
Eh, atarudi tu na yeye, na kama wataenda sana labda kwa mama yake ama kwa sister yake. Juu haiwezi angefanyia mtoto kitu mbaya, juu alikuwa anampenda sana. So mi kurudi kwa hao, sisi tulienda tukachukua mati tukarudi kwa hao. Tukaenda nikaambia watu hii tukuleni pilau. Juu hata tukufanya nini? Watu hii pia nao ile tumeshinda nao au nje, si unajua kukulanisha kulanisha, so kukula sana. So hiyo food iliba. Mimi nikajiambia acha nikae hapa hivi kwa kiti. Kukaa after kitu kama 30 minutes kaona Jona ameingia. Na mtoto amerapiwa vizuri na vitu zenye hakukuwa nazo. Akamweka hapo kwa kiti, akaingia kwa bedroom akatoka. Mimi sikuongea. Mimi nikachukua mtoto wangu nikamwangalia diaper, nikaona mtoto ako sawa. Nikaangalia bagi yake nikaona kuna vitu zingine zenye amenunuliwa hapo, diapers nini. Nikatoanisha nikazipaka vizuri, nikachukua mtoto wangu nikamvalisha nguo za kulala nikampeleka kwa kitanda. Nikatoka nje kidogo, kuna neighbor hapo, kulikuwa na hao next, kuna neighbor. Tukaongea naye kidogo, nikamwambia mimi hata nasikia nimeboeka, acha nifanye nini? Acha nilale. Juu unajua nilikuwa nishapigwa mchana. Mimi nikaenda nikalala. Hivyo venye nilikuwa nimevaa kitenge refu inafagia chini. Nililala hivyo hata na bra kila kitu, kwa tu nimechoka. Sasa kulala, mimi sikusikia hata Jonathan akikuja. Juu mimi niliacha tu mlango wazi. Nilifunga tu na juu kulikuwa na security, kulikuwa place poa. Kaacha tu mlango wazi. Jonathan akikuja, mimi asubuhi nikiamka nilisikia ai, ako hapa. Pia yeye si alikuwa amevaa official, alikuwa amevaa trouser ya nini? Trouser ya grey na shati ya white. Alikuwa amelala pia hivyo Kwa kitanda.
Kwa kitanda.
Sasa si mimi nilala huko side yangu, mtoto nikamweka hapa katikati, mimi nikaacha space ya. So yeye alikuja akalala kwa hiyo space ya. Kwa hiyo space yake. Mimi nikaamka, si niko na watu wengi nafaa ku prepare waende shule. Nikachukua watoto wangu nikawa prepare. Niko tu na ile dress bado. Sijaitoa. Nikachukua watoto wangu nikawa prepare, nikamwambia hata tutapika chai. Acha tuende tu niwaende maziwa na keki.
Asubuhi sasa.
Eh, mkunywe. Mfanye nini? Muende.
Yeye hajaamka.
Muende shule. Yeye hajaamka. Na before hapo kulikuwa na hii hiyo time ndo kulikuwa na hii nini? Hii story ya bed bugs. So Eh, kunguni.
Kunguni.
So Jona hiyo wiki ingine, hiyo last week ingine alikuwa amebeba hiyo dawa ya kunguni. Akaniambia hiyo dawa ya kunguni at least ata spray on Friday ndio watu waende kwa mama yangu on Saturday na Sunday. So tulikuwa tumepata time ya kuspray. So hiyo dawa ya kunguni tulikuwa tumeweka mahali juu kwa dirisha, kwa curtain box. So hiyo siku mimi nikatoka nikaenda nikabeba watu man keki na maziwa, kuja nikawapatia wakakunywa, nikawapeleka shule. Kuwapeleka shule nilitembea tu pole pole, sina hata haraka, sina hata raha, sina yani nimeboeka. Kakuja nikaingia tu kwa plot, kafungua gate kaingia. Kuingia nikasimama hapo nje kwa balcony, kaingia kwa nyumba. Nikapata Jona wameamka na mtoto. Mtoto kwa kiti mahali pale. Yeye amekaa kando yake. Na ile pilau, nyumba inanuka pilau, ile pilau ilichemshwa. Anakula. Na wanakula na mtoto. So mimi nikaingia nikakaa hapo chini kwa kiti. Kwa kiti yenye karibu na mlango. Kukaa, aliamka huko akakuja. Aka kneel hapo chini mbele yangu. Akaniambia, "Maria, lakini sijui nini inanifanyikia. Aki pole. Sijui nilifanya nikakupiga, lakini na regret. Aki sitaja kwa hurt tena. Jua nakupenda. Nisamehe tu." Nikashinda sasa huyu mtu surely ananiomba tu msamaha after kuniaibisha hivyo vyote.
Utamfanyia nini?
Ah, nikasema nitamsamehea lakini damtesa. Mimi sikujua namtesa, kumbe ilikuwa ni namtesa.
Utamtesa kivipi?
Yaani ile at least ani kwanza nibembeleze juu.
No, ulikuwa na feel like humiliated, embarrassed.
Hivyo. So mi nikaamka nikamwangalia tu.
Hukumwambia hata unamsamehe ama nini, uliamka tu.
Sikumwambia kitu. Niliamka nikatoka nikaenda kwa nje kwa balcony.
Nikajiita mkutano, nikajiambia, hey, hata nikimnyamazia, nitamnyamazia hadi lini, nitamwongelesha tu.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa juu ameniomba msamaha, nifanye nini? Ah, mimi nikasema acha nimsamehe.
Mm. Mm.
Nimsamehe, si nikarudi kwa nyumba.
Mm.
Mimi kurudi kwa nyumba, nilifungua mlango nikasikia harufu. Ah, hizo dawa za kunguni kuna vile zinakuanga na harufu.
Mhm.
Nikasikia eh. Nikaangalia pale juu mahali penye tulikuwa tumeweka hiyo dawa, nikaona kuna dawa. Nikaangalia kwa choo. Nikisa kwetu ilikuwa ni unaingia hivi, alafu sasa corridor hapo ni kwa choo.
Mm. Mm.
Nikaita ni Jona. Nikaona Jona ako hapo kwa choo amelala chini.
Mm.
Hakuna hata vile naye.
Kai.
So mi nilishtuka tu ile dawa, kauliza Jona, umekunywa dawa?
Mm.
Mtoto ako pale anacheza.
Mm.
So hapo mi nilishindwa.
Hebu nikuulize, Kai.
Hizi
Oh, hey. Amekwisha kunywa dawa. Alikunywa dawa ama alimix na chakula?
sitakuambia, sijui.
Mm. Hujui. Chakula alikuwa amemaliza kukula?
Chakula kulikuwa na bowl mbili, kulikuwa na bowl ya mtoto na kulikuwa na bowl yenye alikuwa anakula nayo. Na yenye alikuwa anakula nayo haikuwa na food, but ya mtoto ilikuwa na food na kijiko ya mtoto.
Mhm.
So mi kitu nilifikiria, nilishindwa, nilistuka,
Mm.
but nikaita na majirani, kujeni mnisaidie.
Mm. Mm.
Mi ni mtu mwenye siongeangi na majirani sana na sipendi kukosana na majirani.
Mm.
So hao majirani zangu walikuwa tu wananipenda juu sinanga story mingi na majirani, tukosanangi.
Mm. Mm. Mm.
Hao ndio walisikia sauti yangu walikuja.
Mm.
Nikakuwa sasa ni si majirani, ni kila mtu wa hiyo area, wa hiyo mtaa, like kama ni huku kwenyu watu.
Mm. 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 Wewe uko unajaribu kumwamsha?
Nilijaribu venye nilienda, si nilimwangalia nikaona hiyo harufu ya dawa vile nilisikia, nikamuuliza tu, John, umekunywa sumu?
Mm. Mm.
Mi nikastuka kumwangalia, nikaona ni kama anajaribu kutapika.
Mm.
Sasa ndio nilitoka nje nikapiga nduru, ndio majirani wakakuja.
Ukaanza kuita watu. Mm. Watu wakakuja. Mm.
Majirani kukuja, kuna jirani alikuwa na gari hapo nje, wakamchukua wakampatia maziwa, wakampatia maziwa.
Mm. Mm.
Mi actually saizo nilikuwa tu naomba, nilikuwa tu sasa on my knees, nilikuwa tu naomba juu sijaiona kitu kama hiyo.
Mm. Mm. Mm.
So wakakuja wakamchukua,
Peleka hospitali.
wakampeleka kwa hospitali, wakampeleka Sika Medical. Nikamfuata huko kuenda,
Mm. Mm. Mamake hakuwa amejua bado hapo.
mamake alipigiwa simu na jirani, ndio aliniitisha namba ya mamake.
O kabla mwende sasa usi. Mm.
Kaambia kijana wako ni mgonjwa na ni mgonjwa sana.
Mm.
Huyo jirani kitu aliniambia mama Jona amemwambia ako town atakuja.
So mama Jona akapigiwa simu na jirani.
Mama Jona alipigiwa simu na jirani, akaambia huyu jirani ako town atakuja.
Mm. Mm. Hakushtuka.
Kulingana vile huyu jirani aliniambia baadaye, juu tuliongea baadaye, hakushtuka.
Mm. Kuna ni kwa nini? Ama aliassume tu maybe ni sickness ya kawaida, si kitu serious.
So siwezi jua, but aliniambia hata vile alipigia mama yake tulikuwa tunaongea baadaye, hakushtuka.
Mm. Mm.
So mimi nikiwa hosi, ni daktari akajaribu kumwekea zile suction tubes, akamwekea, alijaribu everything anaweza.
Mm. Mm.
Daktari akaniambia Jonathan hayuko,
Mm.
amekufa. Mi nilishindwa hata kulia, nilishindwa kabisa.
Mm. Hebu nikuulize, wakati ule ambao amekufa ulichukuliaje yani? What came first in your mind?
What came first in my mind, niliona ni kama tu Jona amelala. Hii niliona tu hii ni ndoto.
No, like unajua hamjakuwa vizuri na familia yao. Huyu kijana sasa amekufa na amekufa kwa mikono yako. Hukufikiria like hii italeta story maybe?
Mi nilikuwa naona hii ni ndoto, ndaamka hii iishe, nalala.
Mm. Iishe. Mm.
Actually nilikuwa najua nalala.
Mm.
Vile niliamka kwa reality, nikaona kweli hii si ndoto.
Imehappen, imehappen.
Juu pia mimi nilienda unconscious, nikaekwa kwa hiyo
Na hiyo ni masaa ni after how long? After yeye amepelekwa hospitali, alipronounce dead after how long?
kitu kama 25 minutes.
Mamake hatajapiga simu tena.
Mamake hatakuwa amepiga simu, lakini walikuwa washaambiwa.
Mm. Hata wajakuja bado. Walikam after how long?
Oh, walikuja kama juu venye Jona alipass, venye niliambiwa na daktari, sorry, we have lost him. Mi nilikuwa na shock. Sasa nikakaa nime
Ushiki vitu.
So niliambiwa nililazwa, nililala for like 20 minutes
Oh, ni kama ulipass out.
ndio nikaamka. So nikiamka nilikuwa nishakuwa tu sasa wazimu. Yaani sikuwa najua kitu nafanya. Nilikuwa tu kwa dunia yangu. Mimi nilikuwa na imagine Jona amekufa.
Aje.
Aje?
Hii kitu imehappen so fast.
Hii kitu imehappen aje? Ni nini? Na ameniachaje? Na mimi sasa hata nitaambia nini hata mtoto?
Utaanzia wapi?
Nitaambia nini hata watu? Nitaambia nini watu nini ilimfanya? Mi nikakuwa tu hapo hivyo kidogo, parents wangu wakapigiwa, juu parents wangu karibu. So walikuja, watu nafanya nao job, workmates, majirani wote wa hiyo area. Yaani it was ni story yenyewe. Hiyo area mzima mtu alikuwa ananiona, ule ndio ule bwanake alijiua. Ule ndio ule bwanake alijiua. So wenye walikam hapo sasa ndio familia kina Jona ilikuja. Familia kina Jona kukuja. Baba yake alikuwa ananijua. Walikuja na mapolisi. Walikuja na CID. Mimi wakaniangalia, baba Jona akaniambia, enda kwa nyumba ukapumzike. Ukapumzike. Kuna jirani mwingine sasa ameona nilikuwa nimechanganyikiwa. Jirani akaniuliza, huyo ni nani? Nikamwambia huyu ni baba ya Jona. Akaniambia amekwambia aje? Nikamwambia ameniambia niende nyumbani kupumzika. Akaniambia utatia akili. Nikamuuliza utatia akili? Nikamuuliza kwa nini? Anakuambia ukapumzike na ndio unafaa kwenda kuandika statement. Nikamwambia kimi sijui, si hata sielewi ni kunaendaje. Akaniambia si hapo ilikuwa ni hospitali. Akaniambia panda pikipiki. Mimi kupanda pikipiki nikaenda station. Kwenda station, kumbe baba Jona venye aliniambia niende nikapumzike, yeye alikuwa ashaenda station. Nikarecord statement yake. So kurecord statement yake, maneiba nao, huyu neiba alinipandisha pikipiki, au maneiba wengine mena wakakam. Sasa kwa kumejaa hiyo station imejaa majirani,
Family.
Family. Au majirani wakakataa kusema hapana. Si anafaa kuandikisha statement, ni huyu anafaa kuandikisha statement.
Juu unajua wakiandika statement it's like wamekushtaki.
So ndio jirani akaniambia nini Maria? Jona yuko. Sasa Jona yuko. Utaacha kulia, ujue venye handle kesi.
Handle case
Juu hii ni mada. So mimi hata sikuwa nashikanisha. Mimi sikuwa najua, mimi sielewi.
Wewe bado hujarudi vizuri.
Sielewi. Sasa au majirani ndio walinishughulikia. Actually thanks to them. Hata saizi singekuwa nje. Juu walisimama na mimi kabisa. So nikachukuliwa na majirani wakakataa, hapana. Utaandika statement. Maria ndo anafaa kuandika statement. So statement Pale kwa OB.
Oh, mlimpata pale?
So statement yangu mimi sikuandika kwa OB. Nilienda kuandika na kwa ma CID, kwa DCI. So nilikuwa nachukuliwa, napelekwa huku, na record statement hapa. Kidogo tena nachukuliwa na niliandika statement mara karibu 10 hiyo siku. Na policy different. So after hapo akasema ati nafaa kulala ndani. Wakiinvestigate.
Wakiinvestigate.
Mi Mungu sijui, Mungu ananipenda. Wakasema hapana. Huyu acha aende kwa akapumzike, tutashughulika na hii kesi akiwa wapi? Bora asijaribu kutoka. So mimi nilikuwa house arrest. House arrested. So singeweza kutoka. Hata nikitoka nikifika huko hivyo napigiwa simu. Sijui kulikuwa kunaendaje, nilikuwa napigiwa simu naambiwa umetoka unaenda wapi?
Na karao. Na sasa nani alikuwa anawajulisha umetoka?
Sijui.
Maybe jirani, mtu.
Sijui. Sidhani, sijui, labda kuna vile walikuwa tu wananispy, wananiangalia. Juu walikuwa na watch movements zangu zote. Hata nikijaribu, hata nikitoka ni tukaika happen hivyo mpaka waliharakisha mazishi na wakaniambia nisiende kuzika Jonathan.
Kai, mpaka mtoto wake.
So mimi sikuenda kuzika Jonathan.
Hata mtoto.
Mimi parents zangu waliniambia Wacha tu wamalize kuzika. Sasa vile walimaliza kuzika, so mimi na mtoto tulienda tu kwa grave, juu alizikwa Lang'ata.
Mm. Kwa grave. Okay.
So tunaona si mbali.
Mm.
So venye tu nilituma sister yangu akakuwa ameenda huko.
Mm.
So hata pictures nini aliniletea, akakuwa pia anapigwa piga pictures huko, so yeye ali attend.
Mhm. Mm.
Sasa venye walimaliza ndio yeye akatuambia tukuje.
Mm. Mm.
Sasa hapo ndo nilienda na majirani kadhaa na friends, hata mama yangu hakukam, na friends na majirani kadhaa, tukae na mtoi.
Mm. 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 Mm.
Ikakuwa sasa tu hiyo hata si tumeparticipate kumzika.
Mm.
Sasa from hapo ndio sasa mimi niko under house arrest, siwezi tembea, siwezi fanya anything.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndio sasa reality ilikam kunihit.
Ikaanza kukuhit.
Sasa ndio niko na kweli Jona yuko. Ule mtu mwenye tungekuwa tunaongea naye saa hizi ananisaidia, ananitetea, hayuko.
Mm. Eh.
So hapo ndio vitu zilianza kuchange.
Mm.
Sasa Jona sasa hayuko,
Mm.
mi mwenyewe niko under house arrest.
Hauwezi enda job.
Si, hata hiyo job sikuwa nakumbuka,
Mm.
yaani niko peke yangu.
Una survive aje?
Okay, venye Jonathan alipass, niko na friends wenye walikuwa wananisaidia, so hiyo time walinishikilia kabisa, wakanibuyia hata food kwao, wakanileta pesa ya upkeep.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
So kichakula na rent nilikuwa nimeshughulikiwa na marafiki.
Mm. Okay. Wow, that's good.
So mi nikakuwa tu napigiwa simu kila saa na polisi, kuja record statement, kuja kuja,
Mm. Mm. Kesi ipelekwe kotini.
kesi ipelekwe kotini, mi naitwa itwa tu.
Mm.
So mi siku moja nikaambia friend yangu anaitwa Yuri, nikamwambia hiyo saa ni 2 weeks, nilimtumia mpaka fare, alikuwa ushago akakuja Nairobi.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia Yuri, mi aki niko na stress, mi nataka tu mtu mwenye naweza ongea naye.
Mm.
Akaniambia mi niko broke, kama utanisaidia na fare ndaka.
Mm.
Nikamwambia nakutumia saizi fare, nikamtumia fare, nikamtumia 2000 akuje.
Mm. Mm. Pesa ngapi? Mm. Na hii pesa yote ni ile ulikuwa umepatiwa na wale marafiki.
Nilikuwa nimechangiwa na marafiki pesa, nilikuwa na pesa actually, nilichangiwa kitu karibu 40,000 na marafiki job na huko.
Mm. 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 Mhm.
So nikatumia Yuri pesa, Yuri akakuja,
Mm.
nikamwambia mimi nasikia nimechoka, naitwa itwa hapa polisi, niko na kesi kotini, sijui kunaendaje, sijui watanifunga.
Mm. Mm.
Akaniambia Maria, kesi yako ni ngumu, kesi yako ni ngumu sana.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa mimi nasikia watu wanaenda kazi Saudi Arabia, si basi nitafutie niende basi kwa Saudi Arabia nikakae, at least naweza kuwa natumia watu yangu kitu ya kukula juu hapa hakuna vile nitaweza juu familia ni familia iko na pesa na mama yangu na baba yangu hawana,
Mm. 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 Na familia kina huyu chali hata washughuliki na mtu huyu.
hawakuwa hawajashughulika.
Mm.
After hata hiyo time walikuja kwa nyumba na polisi ya kwanza, Jonathan akiwa pale nini hospitali bado, baba ya Jonah alishika tu mtoto akamshika.
Mm. Mm. Mm.
Actually mtoto ni lookalike kwao, anakaa tu Jonathan, anakaa baba ya Jonathan, yani ni wa kwao.
Mm. Mm.
So alimshika tu from that time hawakuwa hawajashughulika.
Mm. Mm. Mhm. So rafiki yako akakuja kando.
Okay, rafiki yangu akakuja, nikamwambia twende nikatembea Koch kidogo, hata kama mapolisi watanipigia simu niende mpaka huko kunaitwaje, niende huko pale Sheria House.
Mm. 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 Mhm.
Tulikuwa tumeandikisha marriage, so tulikuwa tumepatiwa one month iko gazetted.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa nilikuwa engaged already na Jonathan, so nilikuwa nataka nione kama wale watu wanaweza nisaidia hata kunipatia hizo manini niende nazo hata pia mimi huko polisi.
Mm. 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 Mm.
So vile nilitoka, nilipigiwa simu na polisi, umetoka, naona umetoka huko huko.
Mm. Mm. Ama ulikuwa na smartphone walikuwa na kutrack?
Nilikuwa na smartphones.
Ah, okay, ulikuwa na Mm.
Naona tunaona umetoka, unaenda town kufanya nini? Nikamwambia mimi kuna shughuli nimeenda town kufanya, but narudi.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa tu wananipigia simu, na vile nilienda huko kaniambia hawawezi wakanitolea hizo documents kama niko peke yangu, lazima tukuwe na.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hakuna vile naweza cancel hiyo wedding, at least nipate kama si ni wedding nilikuwa nafaa kuwa na marriage certificate.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa ndio naweza tengeneza no death certificate.
Mm.
So mimi nikarudi.
Mm.
Kurudi ni yule kaniambia twende kwa friend yangu mwingine hapa Koch.
Mm.
Ni friend yangu anaitwa Judy. Nikampigia simu, singeweza kuingia kwa soko tukiwa kwa barabara. Nikampigia nikamwambia Judy, niko hapo kwa barabara, kama kidogo tuongee. Hata kumaliza dakika moja, ilikuwa Wednesday nakumbuka.
Ungeweza kuingia kwa soko kwa nini?
Soko, una imagine, sijui watu, yani Kila mtu kwa soko anajua huyu bwanake alikufa, alikunywa sumu.
Una
Sasa mtu sasa watu wakikuangalia, watu wanakuangalia.
Unaona saa ingine ni kama kuna mtu atakujudge. Atakuwa alikunywa sumu juu yako.
Hata huko mahali penye nilikuwa naishi watu walikuwa wananiangalia, sasa nilikuwa na feel sikuwa nasikia vizuri.
So huyo akakuja.
So Judy venye alikuja akaniambia, na juu akaniuliza mamako haizi tembea. Nikamwambia mamangu mimi sijui kama anajua kutembea, hizo vitu za kutembea sijui. Na huko Saudi Arabia utakwenda kufanya nini? Nikamwambia kufanya kazi. Akaniambia hapana, acha nikutafutie lawyer. Akapiga simu. Huyo lawyer alikuwa Mombasa. Akamrefer kwa lawyer fulani ako Upper Hill, ni Upper Hill, Kabahati and Agencies. Akamwambia niende huko ndapata nani? Kuna lawyer ndapata wa criminal case anaitwa Oburu. Anaitwa something Oburu, jina yake imenipotea. Sasa akamwambia, huyu lawyer akamwambia niende na pesa ya kufungua Judy nikamwambia Judy, pesa nilibaki nayo sijui hata ni ngapi. Wacha niende kwa nyumba nikahesabu. Akaniambia kuna haja kwenda kwa nyumba kahesabu. Wacha nikupatie pesa yangu. Uende ukafanye nini? Ukatumie yenye kwa nyumba, tutajua tukihesabu baadaye. Kwanza ushughuliki. Judy akanipatia ATM yake. Akaniambia pesa yote na nilikutumia nitoe kwa ATM ya au ni marafiki. Mimi nikachukua ATM ya Judy tukaenda. Kwenda kufika huko Kabahati and Agency ni Hurlingham. Nikapatana na huyo lawyer. Akaniambia kufungua faili ya hiyo kesi ni 20,000. So mimi nilitoka tu na ATM yangu nikaenda nikatoa 20,000. Nikakuja nikalipa, nikaambia Judy, akaniambia ni sawa. So from hapo hao ndio walitake over hii kesi. Au wa polisi au ma-CID venye walikuwa wananicall. Venye nilifungua nikaandikisha statement, nikarecord. Nilipatana na lawyer mdem alikuwa anaitwa something Odinga. Alikuwa anaitwa nani Odinga. Huyu mdem alinishughulikia sana. So na venye nilikuwa niko na nywele ndefu. So after hiyo scenario nilijiachilia. Sikuwa hata nachana nywele. Sasa nywele zilishikana, yaani nilikuwa nakaa funny. Hata nikioga, hata nikinini, hata ukipaka mafuta, haukai hata poa. So akaniambia sasa wewe unaona ushachanganyikiwa na hii utakuwa mpaka wazimu. Yeye ndo akanishughulikia, akanipeleka hadi salon, katengenezwa. Akaniambia kila kitu nitakushughulikia. So hawa CID wenye walikuwa wananipigia simu, wakinipigia simu, sasa niliambiwa wakinipigia simu niseme wasinipigie, waongee na nani?
Na lawyer.
Waongee na lawyer wangu. So mimi wakinipigia simu naambia waongee na lawyer, na lawyer. Venye walikuwa wanaongea na huyo lawyer wakinini hii kesi wakijaribu kuinini kesi inawashinda. So lawyer ananiambia tu mimi hata nikiitwa mahali nisiende. Nisiende bila yeye. Na nisikose kufanya shughuli zangu. Mimi nifanye tu shughuli zangu. Na nifanye nini? Nisiende wakiniita. So wakiitana, yeye ndio ananiita. Naenda tunakaa chini tunaongea, tunaongea, tunaongea. Actually dakika ya mwisho huyo lawyer aliniambia watu wameshindwa na kesi. Na wameshindwa kukusukuma mbele juu hawana enough evidence.
Evidence.
Tuwafanye nini juu bado unaweza wasue. Unaweza wasue kwa kuharibia jina. Na bado venye nikamwambia mimi sina anything naweza fanya. Siwezi wasue juu sina ubaya nao. Kama wameamua tu ku step down ni sawa. Mimi sina ubaya nao na siwezi fanya anything after hapo. So hivyo ndio vile kesi yangu iliisha. Jonathan au parents za kina Jonathan tujaiona tena after hiyo time. Hawajai, tujai kuwa in contact, hawajai nitafuta, hawajai tafuta mtoto wao.
Sasa nikuulize, we pia hujaiwa contact?
Sijaiwa contact, nili lose contacts zao zote. Sina contacts zao.
Okay. Na sasa wewe deep down your heart una feeling ya watu ni kama walikujudge?
Deep down my heart, hao watu walinijudge. Walinijudge kama binadamu na walinijudge vibaya. Hao watu waliniharibia jina hata kwa watu wengine, nikakuwa sina jina tena. Juu hata saizi tukikaa na wewe, mtu akikaa akitaka Maria, Maria mgani ule mwenye azeke, unaona?
Naelewa.
So ni kitu yenye iko hata ndio iliisha, lakini itajaisha ndani yangu. Waliniharibia jina.
Na hawakutaka kujua anything.
Yeah. Do you ever feel like hao watu waliona ni kama wewe ndio uliua mtoto wao?
Yes.
According to what you think.
According to what I think na according to what they did, waliona ni kama
Kuna actions zao. But hawajai sema na mdomo yao.
Hawajai niambia juu tujai hata meet.
Hata hujaisikia na mtu amekwambia watu walisema ni wewe ndio uliua mtoto wao?
Nishaisikia hiyo kazini yangu mwenye alifanya nikajua Jonathan Don. Akaniambia, "Hey, unajua hata familia ya Maganga na familia yao ni ya bado kufa. Familia ya Maganga na bado kufa imesplit juu ya story yako na Jonah. Unaona venye walishatuwekelea wakasema sisi tulichukua mtoto wao tukamuua."
Na huyu kazini yako, wewe unaonangaje? Alichukua side yako ama side ya Jonathan?
Unajua kwa vitu kama hizi ni ngumu sana mtu kuamini na ni ngumu sana kuamini mtu anakuamini. Juu sioni hata yeye, sioni kama tu alikuwa tu ananiamini kabisa.
Ni kama aliyotaka kukuuliza yenyewe nini ili happen.
Yeye uniuliza, yeye hadi uniuliza yenyewe, "Maria, niambie nini ili happen." Namuelezea nini ili happen.
But unaona tu kuna ka doubt.
Kuna doubt.
Kulingana na vile pia yeye alisikia.
Eh.
And then unajua pia alikuwa rafiki ya Jonathan.
Alikuwa rafiki ya Jonathan, wamegrow pamoja.
Maria, pole sana. Si ni story sad sana. Like tena ikabidi unaanza upya, ukahama pale ama bado uliendelea kuishi pale?
Actually nilikaa kabla sasa ndo nirudi back to feet. Nilikaa hapo kwa hiyo nyumba, ile pesa nilichangiwa ikaisha kabisa, nikakuwa sasa sina hata pesa. Hiyo self esteem yangu ikawa very low.
Of course.
Singeweza hata kutembea niende job. Ule beshte yangu venye alienda nikabaki sana niko peke yangu. So nilikuwa nakaa tu kwa nyumba, nilikaa hapo kwa hiyo plot nikakaa sana mpaka landlord akakuja akaniambia, "Sasa ningetaka tu at least tuhame juu hii rent pia ina accumulate." Ina accumulate. Nikamwambia, "Sawa, acha nitafute means venye nitahama next week." Nikahama. Nilihama hapo, but sikuenda mbali na hapo sana, nili straight next. Nikarudi job. But hata hiyo job, nikiwa job, the first like 2 months uko hata ukipanda matatu, kuna time nilipanda matatu nimekaa mbele, kuna mama alikuwa amekaa nyuma wa soko, oh, ilikuwa ni gossip, yule aliua bwanake mpaka
So kwanza hiyo time mpaka saa hizi hujairudi vizuri kabisa.
Sijawahi rudi poa. Sijawahi rudi poa kabisa.
Na saa hizi unafanya kazi gani?
Saa hizi nafanya biashara. Though saa hii biashara iko chini, but tunang'ang'ana tu.
Mtoi wenyu anaendeleaje? Watoto wako kwa jumla wanaendeleaje?
Watoto wangu wako sawa. Damien saa hizi amekuwa mkubwa. Saa hizi ako grade 1. Amekuwa mkubwa.
Na yeye anakuulizanga anything about the father?
Okay, naona ni kama amechukua character ya baba yake. Ni mpole, yeye haongeangi. Hajui kujifightia. Yeye haongeangi.
Ni mtu wa hasira.
Yaani sijai study Damien vizuri kabisa, but ni mtu mwenyewe Kumuelewa, yaani yako tu.
Juu bado ni mdogo na grow.
"Mom, nataka hii, mom, niliambiwa hivi shule."
So in like 1 second naweza taka uangalie ile kamera, uongeleshe familia ya kina Jonathan. Just tell them anything. Kwa sababu unajua leo ndio umefunguka for the first time. Hii story upigangi sana, uliniambia uongeangi sana hii story na upendi hata kuiongelelea. So unaweza angalia ile kamera uambie familia yao just anything, at least ikutoke tu kwa roho. Anything, any message mahali wako tu.
Okay. Mimi kitu naweza ambia familia kina Jonah, especially mama ya Jonah, ni uchungu sana kupoteza mtoto. Kupoteza mtoto wako mwenye umelea hizo miaka zote. Lakini mi sikuwa na anything, sikufanyia Jonah kitu yoyote. Jonah nilikuwa nampenda na tuliishi na yeye. Though kwa kulikuwa na comfortable life, alikuwa na prefer kukaa na mimi na hiyo life yenye tulikuwa tunakaa. Najua ni ngumu kunisamehea mahali penye mko, lakini naomba tu mnisamehe. Muaccept tu hata mtoto wenyu. Juu Damien ni wenyu na ni mtoto wa Jonah, at least akiwa hapo hata nyinyi mkimhold mtakuwa mna feel presence ya Jonah. Ni hayo tu.
So ladies and gentlemen, mmesikia hiyo story vile imeenda. It's sad. It's very sad. Pole sana kwa familia kina Jonathan. Na pole sana pia kwa Cate. I know it's not easy. Mimi hata sijui ninaweza anzia wapi, sijui ninaweza fanya nini. You're a strong woman.
God bless you so much. Na we'll air this. Maybe kunaweza kuwa na mtu pale anaweza watch hii story na feel like anaweza kusupport in any way, hata psychologically, like hata counseling and everything, kwa sababu hujaienda counseling, unaweza taka counseling, ndio urudi poa kabisa kabisa kabisa. Hata any help financially, tutaweka namba yake pale if you feel like you can support her in any way, any way. Ako na watoi, hiyo story ili happen, hajarudi poa. So ukifeel too touched, kuna namba yake pale, you can get in touch with her directly, because hata alikuwa ameniambia saizi mtoi hata hajarudi shule, especially hata huyo kijana, sababu ya mambo na school fees. Ndio hata kama ameweza kujinua kidogo, si sana kabisa. So if you're there and you're watching na unaweza feel touched, namba yake itakuwa tu hapo, get in touch with her directly. Asanteni sana viewers wetu. Till next time, I love you. Bye.